Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika soko la Kawe lililopo Kawe manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameitaka manispaa ya wilaya hiyo kutizama upya miundombinu ya soko hilo, kwani imechakaa na huhitaji marekebisho ya haraka. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa soko hilo mwanzo lilikuwa na uongozi uliokuwa ukishughulikia changamoto kwa mchango wa shilingi 200 kwa kila mfanyabiashara, lakini tangu soko hilo liwe chini ya uongozi wa manispaa ya Kinondoni ambapo huchanga shilingi 500 kwa kila mfanyabiashara, limezidi kuwa bovu, huku adha kama paa kuvuja, mitaro kuziba pamoja na barabara zilizopo kutopitika zikishindwa kutatuliwa na kuitaka manispaa ilitizame upya soko hilo.
Sasa hii kero, sisi wafanyabiashara tulikuwa tunalipa ushuru kwa shilingi 200, mlinzi 100 na ushuru 100. Kipindi hicho ili soko lilikuwa na walinzi tunawalipa kwa kutumia hiyo 200. Lilikuwa linafanyika kujenga miundombinu vivuko kwa kutumia hiyo hiyo 200.
Yaani hali halisi soko letu ni mazingira mabovu sana, mazingira mabovu, mabati yametoboka, mitaro ndo siseme, matope kila kona, hata wateja wenyewe hawaingii.
Sasa hivi ni manispaa ndio inayesimamia kila kitu mpaka mapato ya soko kama hivi. Lakini zamani viongozi ndio walikuwa wanasimamia mapato ya soko. Ina maana kero kama hizi tulikuwa tunazimaliza sisi, hizi kero ndogo ndogo kwa hapa sokoni.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa shule ya sekondari Simiyu iliyopo halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu wanaoishi kwenye mtaa wa Matare wameiomba serikali kuwajengea madaraja kwenye mito ya Ndoba na Senani ili waweze kuvuka wakati wa kwenda shule na kurudi nyumbani, kwani kwa sasa wanahatarisha maisha yao ikiwa sambamba na kukosa masomo hususan kipindi hiki cha msimu wa mvua, kwani wanalazimika wanafunzi na wananchi kupita ndani ya mito hiyo ambapo ni njia fupi ya kufika shuleni na kuyafikia mahitaji muhimu ya kijamii, jambo linalohatarisha usalama wao.
Wengine wanakata tamaa kusoma kwa sababu amerudia, hakufanya mtihani kisa ya hizi changamoto, anaahirisha kurudia, anaacha shule.
Na maana ukilazimisha uje shule unaweza ukatumbukia kwenye maji. Kwa hiyo muda mwingine tunaahirisha hata kuja shule. Mpaka hapo nilikuwa naomba serikali hata kuweka madaraja angalau ili tuweze kufika shuleni salama.
Tuna jumla ya barabara 308 katika mji wa Bariadi. Kwenye upande huo wa mashariki inakomea pale maeneo karibu na Gitoya. Maeneo mengine kama zilivyo miji mingine, maeneo mengine hayajapimwa.
Kwa sasa hivi barabara kwenda Matare tunatumia ile barabara kupitia kule sekondari ya Mahaha na kupitia huku Ngashanda. Kwa hiyo wito wangu hiki cha mvua, wanaotumia hii njia hii wasitumie hii njia, watumie njia ile ya Ngashanda ama hii inayopitia huku Mahaha ambako serikali imejenga madaraja pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa kwa Mtogole Mwananyamala manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara pamoja na uwepo wa kifusi kinachofanya barabara inayounganisha Mwananyamala na Tandale kutopitika na kuzua adha kwa watumiaji wa barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema uwepo wa kifusi hicho hufanya maji kutuama na kutengeneza tope linaloleta adha kwa watumiaji wengi wa barabara hiyo na kuiomba serikali kuitengeneza barabara hiyo kutokana na umuhimu wake kwa wakazi wa mtaa huo.
Dai bwana, hichi sio kifusi tu, yaani kwa muktasari mzima kwamba hii barabara ni muhimu sana. Kama unavyoiona madimbwi kama hivi, haya madimbwi yameanza muda, kila siku tunadanganywa tu kwamba barabara hii itatengenezwa itatengenezwa, lakini haitengenezwi. Sasa hivi kama unavyoona hapa magari kwa hayapiti kabisa, yani kutokana na hichi kifusi wamekuja hapa wamemwaga, alafu hakuna utaratibu hata kusema kukisambaza kama hivi, yani kikae level ili magari yapite. Hilo ndo tatizo kubwa ambalo linatuasili sana huko.
Tunaomba watujazie kifusi, alafu wakijaza kifusi waweke mifereji pembeni. Kwa sababu nini? Hata wakijaza kifusi maji yanayotoka kule juu yanasambaa kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo wakiweka kifusi watengeneze, yani wamalize matengenezo yote. Sasa kuna kipindi wameweka kifusi wakaacha hivyo hivyo, mifereji maji ya pembeni humu yanaingia kwenye majumba ya watu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.